Okay, sometime Mungu anakuelekeza, Mungu anakutuma, anakuambia nenda ukafanye vitu fulani, lakini kimoyomoyo unajiuliza itawezekanaje, itakuwa vipi? Somo letu natoa katika kitabu cha Jonah chapter 1 verse 1. Mahali pale neno inatuambia, neno la Bwana likamjia Yona, akamwambia nenda ukahubiri Injili katika mji wa Ninawi. Lakini pale akashindwa. Naenda kuhubiri Injili vipi katika mji wa Ninawi? Wale watu ni watu wasiokuwa na imani, wale watu ni watu wasikiliza, wale watu ni watu wasifanya tunavyowaambia, wasifuata maelekezo, maagizo tunasowapa. So how can I go somewhere like that? Nitaendaje hapo? Nitafika, nitawaambia na watasikiliza ama wataniangamiza? Why am I talking about this? Sometime Mungu anakutuma ama Mungu anakuambia fanya kitu fulani, nenda ukafungue biashara fulani, fanya hii na hii, lakini unajiuliza, how am I going to start? Nitaanza vipi? Nitamaliza vipi? Na itaniendea vipi? Unabaki uko na swali kadhaa, swali nyingi moyoni. Na kweli hizi swali huja ndani ya moyo wa mwanadamu. Unabaki unajiuliza maswali, how it will be, itakuwa vipi, itawezekanaje? Kwa maana hii swali ndio iliyomjia Yona kabla hajafika Ninawi, hata kabla hajamezwa. Siongei story ya kumezwa kwa sababu hiyo ilikuwa baadhi ya vitu ambazo zilikuwa katika safari yake, lakini naongea historia ya kukubali mwito ambao umeitwa. Mungu akikuita amekuita, akikuchagua amekuchagua. Akuchagua kuweka katika sekta ya kufanya biashara, akuchagua kuweka katika sekta ya kusupport kanisa, akuchagua kuweka katika wacha kujiuliza nitawezaje kushika mtu fulani mkono. Ukichaguliwa umechaguliwa na umeitwa na Mungu anaona, kwa sababu maandiko inatuambia atatupatia mizigo ama mizigo mizito ile ambayo hatuwezi kuyabeba. Hawezi akatupatia kitu ambacho hatuwezi tukafanya. Kile ambacho Mungu anakupa ni kile ambacho unaweza. So alipompa Yona hii historia ya kwenda kule Ninawi, alijua anaweza. So sometime Mungu anapokuelekeza jua ya kwamba unaweza. Doesn't matter with challenges. Challenges may be there because the word say that upitiapo katika maji mengi ama uendao katika moto, nitakuwa pamoja nawe. Isaiah 41 verse 10 pale anasema fear not, usiogope, manake I will be with you. So sometime tunapaswa kufukuza uoga na kuweka uoga mbali. Ujipe ujasiri, useme Mungu amenielekeza, na ufanye kile ambacho Mungu anachokuelekeza kuyafanya ili uone mkono wa Mungu. Baraka za Bwana, fadhili za Bwana zikifanya kazi upon your life. Yote inawezekana kwa mtu aliye na imani. Yona hata angekubali hii safari mapema, hata angepitia challenges ambazo alipitia. So sometime tunajilegesha kurudi nyuma. No wonder tunapotia some couple of challenges ambapo hata Mungu hataki tuyapitie. Accept the calling, kila ambacho Mungu amekuita kuyafanya, yafanye kwa moyo mkunjufu, ifanye kama wewe, ifanye kwa bidii. Kwa lugha ya kisasa wanasema cheza kama wewe. So we cheza kama wewe as you can. Tell God, hold my hand, help me in, because anaahidi na kusema kwamba nitakuwa pamoja nawe. So whatever that will come out of this, help me in. And God is a faithful Father. Hakuna kisichowezekana kwake.
So therefore, fear not, accept the calling. May God bless you. May God fight for you in whatever that is going to send you to do. Accept it, and I believe it's going to be well with you. Shalom, and may God help you and open for you the door. Let us believe in what God tells us to do, and let us do it without fear, without looking back, and God is available. It's going to do its work. Father, we thank you. We give you all the glory, all the honor. You are so very faithful. You are so very kind. You are peaceful, Father. Help us to overcome and to see your hand in whatever that we are going through. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray and we believe in you. Amen.